E bana, nipo na kocha wake pia, si ndio, Zinge Katoto, naye ana mengi ya kuzungumza kuelekea hiyo siku ya tarehe 28 Machi 2026. Kocha na vitu gani, lakini pia mpinzani ajiandae, kwa sababu huyu ndo anatoa mbinu za namna ambavyo Zinge Katoto anaweza akamkabili mpinzani wake, si ndio? E bana, kocha, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Harakati ni aje?
Ah, fresh.
Mpaka sasa hivi una asilimia ngapi za kumpa boksa wako huyo hapo Zinge Katoto kwenda kupigana na mpinzani?
Mpaka sasa hivi na asilimia 100 kwa sababu nishamaliza nilichokifanya, na hakika hata ikiwa kesho, yaani kwa bondia yangu jinsi nilivyomtengeneza, sina shaka naye.
Una shaka? Kwa maana muda wote anaweza kaliangusha pambano.
Yaani bila wasiwasi yoyote.
Unafikiri mbinu ambazo umempa zinamtosha kabisa kukabiliana na wenzake?
Naamini zinamtosha. Kwa kuwa mpinzani tumemwangalia kwa kutosha, tumemsoma kwa kutosha, kwa hiyo nilichokiandaa nataka kafanya surprise tu siku ya tukio.
Au vipi? Unaamini historia inaweza ikambeba pia kwenye mapambano ambayo amepambana mwanzo?
Naam.
Kivipi?
Kutokana na ubora alikuwa nao mara kwanza, tumeboresha mara mbili yake zaidi.
Mara mbili yake. Amepambana mapambano mangapi, ameshinda mangapi na amedraw mangapi?
Pambano kwa idadi kamili uhakika, lakini alopigwa ni moja, ila mengine yote ameshinda.
Alopigwa ni moja. Atamshinda. Sawa. Ikitokea labda pambano kaliangusha na kuwaje?
Haitotokea.
Washai kutana naye au ndio mara ya kwanza au ana uhasama pia?
Walishakutana naye sio kwa bondia huyo, kwa bondia mwenzangu kwa timu moja. Wakatoa naye sare. Ila kwa huyu alomleta sasa hivi nadhani da. Yaani naomba tu mashabiki siku waje kwa wingi, wale kwa surprise tuwaandalia. Yaani ni mapema tu, na maana hata watu watopoteza muda wa kuangalia pambano.
Kwa kuangalia tena. Wana skip tena sehemu nyingine. Au vipi?
Amin.
Bwana, shukrani sana, nashukuru sana.
Shukrani.
Tukutane hiyo tarehe 28 au vipi?
Pamoja.
Sawa sawa.